Baba Levo pia tuipe muda, ikikamilika ni noma.
Sasa godown mimi huwezi kungoja kwamba ile ni godown. Nyumba haiwi vile. Khaligraph kajenga nyumba anashindwa kuishi sasa hivi, kaamua kukodisha watu wa benki wanafanya kazi mule. Kakodisha, kuna watu wanaouza viwanja.
Wewe akikusikia wewe.
Mimi
Bana, imekuwa muda kidogo sijapiga story na DC exclusive kama hivi, sio kwenye press na nini. Nikasema wacha leo nifuatane na ratiba ya DC and then tupige story. Akaniambia niko sehemu nachukua kiwanja. Nikamwambia kiwanja DC wao na viwanja vingi. Nikasema acha nimfuate tupige story. DC kwema?
safi, mambo vipi?
Ijumaa karimu.
Alhamdulillah.
Ushakula biriani?
Biriani bado, biriani bado, biriani nitakula kwenye saa 9 kwa sababu mimi ni mtu wa diet, kwa saa 9 ndo nimepanga nile biriani.
Oh yeah. Mama Marichu huyo ndo anakupangia.
Yes, ili digestion take place kwa sababu jioni mimi ni kikombe cha kahawa na korosho.
Mashallah.
Nimebadilisha mfumo wa maisha. Ndio maana unaona na glow au unaona ninavyo glow.
Mashallah. Oh yeah. Huko ndo kugrow. Una safari ndefu sana.
Angalia ngozi. Na glow.
By the way, hongera sana. Naona kiwanja kipya tena.
Yes, bwana, mimi ni utaratibu wangu kila unapofika mwezi wa 7 baada ya sherehe za Sabasaba huwa napenda kumiliki kuongeza kiwanja. Ndio nimejiwekea hivyo Mwenyezi Mungu akinipa.
Unavyo vingapi mpaka sasa?
La, sasa hivi naweza nikasema nina viwanja 21, 12 Dar es Salaam, alafu 9 Pwani.
Kazola mimba?
Kazi la mimba siwezi kwenda kujenga kwenye viwanja vya familia.
Kwa nini? Kununua labda.
Inshallah baadaye nitanunua.
Inshallah, inshallah.
Na leo nimekuja hapa Surveyed Plot Company Limited. Process za hati hizi. Usije ukasema magumashi, hii ni process ya hati.
Akizumu inakuwa sawa kwako?
Sasa kwa nini zoom? Sijui na hilo hapo. Zoom mdogo wangu. Hii Surveyed tumenyooka, Surveyed Plot Company Limited. Huwezi kuiba. Hii ni process ya kwenda kupata hati.
Hii unanunua sehemu gani? Kiwanja?
Ya Bunju sasa.
Bunju.
Bunju.
Mara ya kwanza uliniambia umejenga Bagamoyo.
Bagamoyo napo, Mapinga napo, sasa hivi Bunju square mita 1000.
Oh, wow. That's nice, my brother. Hii shilingi ngapi? Shilingi ngapi hicho kiwanja?
Inategemea, kuna viwanja square mita 50,000 vinapatikana sehemu ya bichi na kuna viwanja square mita 55,000 ukinunua polepole, lakini 50,000 unanunua cash. Square mita moja shilingi 50,000 kwa cash, square mita moja 55,000 ukinunua kidogo kidogo. Lakini mimi nimenunua cash.
Wewe upendi bahari? Wewe umetoa kesho?
Milioni 75. Sasa milioni 75 kwa shughuli nilizozifanya Sabasaba hapo ndogo. Shughuli nilizozifanya Sabasaba hapo ndogo.
Milioni 75 cash.
Square mita 1000 uwanja wa mpira, mnakaa mnacheza mna enjoy.
Hizo ni hasira baada ya kuambiwa gorofa ni la mke wako.
No, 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 no. Mimi na hivi vote nikishanunua mimi sishughuliki hapa. Nashughulika ni mke wangu. Yaani mimi nikishanunua makaratasi, huyu dada hapa msikia ameniambia kitambulisho na picha, nikamwambia kuna mtu atavileta. Yaani mimi yes, mke wangu mimi sishughuliki hapo tena.
Ambaye ndo mama Marichu.
Mimi kazi yangu kujidhalilisha, kutafuta hela.
Yeye ndo anasimamia mali.
Yeye ndio anasimama. Saizi kwenye kuna vitu vingine ngoja nikuonyeshe tu siri. Saizi upo hapa. Yaani unaweza ukajua labda utani na kuonyesha tu kwa wewe kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Saizi uko hapa. Saizi hapa ninapoongea ipo hapa.
Hii site ya wapi?
Usiseme sasa.
Oh, yes. Nimetoa siri.
Saizi upo hapa.
Mbona kama gorofa hili?
Umepata? Sasa unauliza tarabu hapa tena.
Si magorofa.
Usiseme.
La Baba Levo limekutia wasiwasi lile.
Mimi huwa ngoja, mimi huwa najenga nyumba inakamilika.
Ndio unakuja kuonyesha.
Kwa saizi upo huko. Na saizi nikitoka hapa ana safari nyingine tena hii.
Ambayo ndio kiwanja kipya.
Ajue.
Ili gorofa mbona kama ni dogo kwa lile la Baba Levo?
Wewe utasubiri kitu kiishe.
Kuna namna litakuja kutokea.
Mimi siwezi kujenga nyumba kama godown. Nataka ni hifadhi bidhaa za watu Kariakoo. Kuna nyumba, kuna godown, vitu viwili tofauti. Tafuta nyumba ya Bill Gates alojenga.
Ndio unataka uende.
Ndio nakwambia mimi, tafuta nyumba alojenga Bill Gates, tafuta nyumba alojenga 50 Cent, tafuta nyumba alojenga Jay-Z. Huwezi kujenga nyumba kubwa kama godown. Yaani unataka kufanya nini? Unataka kufanya, unataka kuwasaidia,
Sasa hivi umebadilika, go down ni gorofa, kati mara ya kwanza ilikuwa nyumba ya chini.
unataka kuwasaidia watu wa Silent Ocean nani zikijaa kule Chang'ombe walete kuhifadhi vitu huko. Maana huwezi kujenga nyumba kama godown.
Sasa huo ni ubaya.
Sio ubaya, jenga nyumba ambao utaenjoy. Wewe unajenga nyumba mwezi wa 3 chumba kimoja huwezi kwenda kukiona.
Damu sio vizuri.
Nisikize, maskini yoyote utajenga nyumba kama godown ili baadaye ufuge, utafuga kuku, utafuga mbuzi, utawaambia watu jamani kuna store hapa, alafu juu utasema jamani huku juu tunapangisha. Ndio ukiona hivyo.
Hivi unakumbuka mara ya kwanza?
Tajiri anajenga nyumba vyumba vyake 4, sebule kali, swimming pool juu.
Mwijaku, twende pole pole, twende pole pole. Mara ya kwanza ulikuwa unasema watu wenye nyumba za chini ndio go down, watu wa hadhi wanajenga magorofa.
Yes.
Baba Levo amekuja kuonyesha gorofa yake. Sasa hivi imekuwa mambo ni
Alafu ile sio gorofa, ni boma. Tofautisha tunaoishi magorofani. Sasa hivi wakaambiwa wanaomiliki magorofa inuka atainuka.
Yule atainuka, utainuka kwa wanaomiliki maboma.
Mwijaku mnyonge mnyongeni.
Nuhu Mziwanda unayemuona, Nuhu Mziwanda ana boma lake Mburahati. Nuhu Mziwanda unayemjua naye. Si huyu Nuhu Mziwanda mnamcheka, ana boma lake kalipiga plasta. Kwa hiyo naye ile utasema nyumba.
Kwa nini usiseme nyumba?
Ni boma, boma sio nyumba. Ndio maana mtu akikwama akiuza utasikia nauza boma langu. Hasemi nauza nyumba.
We kwani mtu ambaye unamwaminia na nyumba kali kibongo bongo kwa hawa wasanii ni nani?
Mwijaku.
Ukijitoa wewe sasa.
Nani ndugu yangu Billnass.
Na Nandy kule. Lile umelikubali.
Billnass nyumba. Wameshare. Lakini sasa share ile sio go down, ile ni nyumba.
Mbona ni kubwa lakini lile. Okay.
Itakuja kama nyumba ya chini afu kama inakuja gorofa hivi. Kwa sababu kiwanja chao walichokipata, yes, kiwanja walichokipata ni cha hivi.
Inaanza kwa juu alafu unashuka.
Hawajapata kiwanja vertical, kiwanja cha hivi.
Yaani hata ukisifia unatoa kabisa.
No, kile kiwanja kweli, ukiangalia kiwanja kina mbinuko.
Sawa, kwani ina shida gani?
Lakini ndio mnaona kama inakuja gorofa inakuja nyumba ya chini. Kwa sababu kwa sehemu unaona kama nyumba ya chini.
Kwa hiyo ni gorofa, ni nyumba ya chini.
Wanajua wenyewe na ramani yao waliojenga. Mimi ninachojua wamejenga nyumba nzuri.
Lakini ya Baba Levo pia tuipe muda, ikikamilika ni noma.
Sasa godown mimi huwezi kungoja kwamba ile ni godown. Nyumba haiwi vile. Khaligraph kajenga nyumba anashindwa kuishi sasa hivi, kaamua kukodisha watu wa benki wanafanya kazi mule. Kakodisha, kuna watu wanaouza viwanja.
Wewe akikusikia wewe
Mimi mwenyewe hapa Surveyed Plot Company Limited. Yule akimaliza wanampa floor ya chini anaenda kuchukua.
anawapa
Wao wanakodisha floor ya chini.
nyumbani kwake kwa kuishi.
Sababu ile sio nyumba godown. Sasa Mwanga Tower ile ilivyokuwa kubwa, utasema nyumba ya kuisha.
Wait.
Tutauza floor kwa floor. Floor kwa, hata yeye mimi nakisha akimaliza hata kwama mimi sinamjua.
Lakini na wewe kwako si umesema unakodisha ile kule unavyohamia huku Bagamoyo.
Nani kukwambia kocha mimi nina familia nina ndugu. Wanakaa wanapumzika, expensive life, maisha hali.
Hawatoi shingo.
Hapana, mimi ndugu anakaa bure.
Wewe uliniambia unapangisha watu wa barabara.
Sio mimi, utakuwa umenivuruga.
Ah, wewe leo unaamka yes, kesho no.
Yani kama kupangisha, no, kama kupangisha ni mama. Ukishaoa kuna vitu, mimi kazi yangu kutafuta hela. Vitu vingine vyote vinafanywa na mke. Mbona kama sasa hivi nimekuja hapa, nimechukua zangu maviwanja. Nyuma kwenda sijui kufanya nini, sio mimi, ni yeye ndo atadili nao hao.
Okay.
Yaani mimi kazi yangu nisha deposit hela, nimekuja hapa nimesign mkataba off. Sasa hivi naangalia vitu nyingine, yeye ndo atajua hapa tuweke hoteli, hapa tuweke restaurant, hapa kijenge, yeye ndo anajua. Kazi yake kunipa balance.
Ah, kweli ulisema.
Sasa mwanaume ukiona unajishughulisha kwenye kazi hizo, basi mke wako umwamini.
By the way, hongera sana.
Asante.
Mvomero mabegani.
Yes, inshallah, inshallah tuombeane dua inshallah.
Tuamana kabisa. Kutoka DC mpaka mbunge.
Yes, inshallah Mungu aweke wepesi inshallah, inaweza ikawezekana.
Safi kabisa. Oh, yeah.
Kwa sababu kwa mfumo wetu wa Chama cha Mapinduzi ulivyoweka, ni transparency katika mambo yote.
Sera yako kubwa?
Kikubwa tunakwenda kuvunja ukimya kwenye swala la elimu, lakini tunaenda kuvunja ukimya katika kilimo cha kisasa.
Oh, yeah.
Yes, kilimo cha kisasa. Wewe unajua mimi nilienda Indonesia na nilikwenda na mhogo kutoka Dihombo. Dihombo ni Turiani. Turiani ipo ndani ya wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo ule mhogo wale mabwana pale Jakarta, wakati usiku tunautafuna, balozi wa Tanzania pale Indonesia akaniambia huu mhogo Mwijaku tungeupata hapa tungefanya soko kubwa. Nikamwambia huu mhogo unapatikana Mvomero, Morogoro. Kwa hiyo mimi connection nitakayofanya, nitafanya connection baina ya Indonesia na Tanzania katika ubadilishanaji wa bidhaa, kufanya biashara.
Ndio. Kwa kumbe una sera zako kabisa.
Lakini yes, lakini pia chuo kikuu cha SUA nimeongea na Profesa Tisekwa pale, tunafanya interaction, mwingiliano wa elimu, kutengeneza viwanda vidogo vidogo vya usindikaji, kwa sababu Morogoro kule Mvomero tunalima sana nyanya nini vitu vidogo vidogo, nyanya chungu, kwa hiyo hazikai muda mwingi zinaharibika na wamekuwa wakipata hasara. Sasa tunacho chuo cha kikuu pale cha kilimo Sokoine, nimeongea na Profesa Tisekwa akaambia the door is open for you my brother. Kwa hiyo tutakwenda katika kila vitongoji, kijiji, tutakuwa na utamaduni, utaratibu wa kuelekeza watu namna gani ya kutengeneza usindikaji wa matunda. Kwa hiyo usindikaji wa matunda utapelekea nyanya sasa zisiharibike. Kwa hiyo unaweza ukahifadhi nyanya yako kwa muda mrefu, then ukafanya biashara kwa muda mzuri.
Kunakuwa na wakulima wasomi, wanauelewa wa kile wanachokifanya.
Yes. Kwa sababu pale SUA wanakwambia katika kitu ambacho wanataka mtu kiongozi ambaye atakuwa na maono na wananchi wake. Sasa mimi nina muunganiko mzuri na SUA.
Suo Mvomero.
Ni SUA, si ndio kwenda Mvomero, watu wa SUA wanataka mtu mwenye maono, mwenye connection ili wao waweze kwenda kule interaction.
Ah,
Kwa mimi nakwenda kufanya interaction baina ya wakulima wa pale, na pia kwa sababu pale wakulima wengi hawajaenda shule, tutafanya elimu rahisi. Unajua elimu rahisi ni elimu ya vitendo.
okay.
Kwa sisi tutafanya elimu rahisi ya vitendo.
Ambao mnawachukua wanafunzi kutoka SUA kwenda.
Wanakwenda kule Mvomero. Mshamba atakuwa wanapata elimu ya vitendo namna gani ya usindikaji wa kisasa.
That's nice. I hope utasimamia hilo.
No, kwa sababu mimi ni sehemu yangu. Profesa Tisekwa ametengeneza kiwanda cha usindikaji nyuma ya chuo cha kikuu cha Kiislamu.
Kidogo tu na anasindika matunda aina yote. Sasa mimi nashindwa kuichukua kuipeleka Mvomero, na he is my best friend.
Inawezekana. Ongea na wanamvomero.
Wakati yuko Swaziland tulikuwa tunawasiliana, akamwambia nakuja SUA, lakini nakuja kwa kitu kimoja. Nakuja kubadilisha mfumo wa usindikaji. Unajua sisi bado tunatumia, ukienda baadhi ya mikoa, ukienda kama Bukoba bado wanasindika kizamani kutumia pipa na ndizi wanaziweka mule. Mshapata? Pipa na ndizi wanaziweka mule, then wanazisindika ili zikae muda mwingi. Sasa ule ni usindikaji wa kizamani. Sasa hivi tuna usindikaji wa kisasa, unatumia mvuke wa jua. Na nyanya ina sustain, yes, nyanya ina sustain.
Okay, mambo ya teknolojia.
How? Yeye ndo atajua.
Okay.
Kwa hiyo hiyo teknolojia naipeleka pale, lakini juzi nilikuwa naongea na mimi nina marafiki watu wengi ambao ni wawekezaji. Nilikuwa naongea na Vunja Bei. Sasa iko haja kwenda kuifungua Mvomero, Vunja Bei kufungua pale duka kubwa, lakini nimeongea na Ghalib Said Mohamed kwa sababu kule tunasifika, yes, GSM, kule tunasifika kwa ufugaji.
GSM.
Mvomero tunahusika sana kwa ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sasa iko haja sasa ya kwenda kufungua kiwanda cha usindikaji au kiwanda cha ngozi pale Mvomero. Na nilikuwa naongea na mzee ambaye mwenye jina la Mwijaku, anaitwa Shabani Mwijaku, watoto wake wako pale, baba yao pale cha Kichangani ana nyumba kubwa, eneo kubwa, lile eneo tulibadilishe sasa. Kama tunaweza tukalindozi liwe sehemu ya kiwanda cha ngozi, alimradi kule wakazi wa Mvomero sasa watakapochinja nyama zao na kuziuza, basi ngozi na kwato zisiende mbali, wapate kiwanda pale waweze kuuza na kiwanda kianze kuzalisha baadhi ya bidhaa za ngozi. Kwa hiyo nyingine watatumika pale, nyingine tutazisafirisha na ajira zitapatikana.
Lakini pia ajira zitakuwa Oh yeah.
Yes. Na Ghalib ameniambia hilo, manta hofu wala usijali hilo, na kuhakikishia Mwijaku nitalifanya hivyo. Lakini pia nimeongea na Kansela Salah, nimemuomba kama endapo nitapata nafasi ya kufika Morogoro Mvomero kupita, naomba uwekeze. Akaniambia kikubwa yeye alikuwa na ndoto ya kuwekeza katika usafirishaji. Na ukiangalia sasa hivi Mvomero mpaka Morogoro mjini ni lami tupu. Kwa hiyo ameniambia mimi nitawekeza kwenye usafirishaji kwa sababu nataka nipeleke baadhi ya bidhaa. Yes, na niende kuwakuza wafanyabiashara. Unawakuzaje wafanyabiashara? Kuna muingiliano wa bidhaa kufika kwa mapema. Kwa kama Silent Ocean kupitia Kansela Salah akatengeneza muingiliano mzuri wa baina ya Dar es Salaam, China, Uturuki, Indonesia, nani Dubai, muunganiko ukija, alafu na barabara ya usafirishaji ikiwepo, maana bidhaa zitakuwa zinapatikana vizuri kwa Mvomero.
Dubai. India, Marekani.
Hiyo yote inawezekana, na kwa sababu ni marafiki zangu.
Mpango kazi ni mzuri.
Rafiki yako atakufaa kwenye mahitaji muhimu. Simuombi hela, namtengenezea mazingira ya kupata hela zaidi.
Lakini na wewe pia unawapa faida wananchi.
Japo ataokoa wananchi wangu wa Mvomero, lakini pia tunakwenda kuitengeneza Mvomero.
Ongea nao.
Swala la elimu niliwahakikishia. Swala la elimu nilihakikishia pale Morogoro tuna Muslim University, tuna SUA, tuna Mzumbe.
Mzumbe.
Yes, ukiacha vyuo vya elimu
Kina St. Joseph, sijui St.
yes, ukiviacha, lakini vyuo vikubwa hivi tutahakikisha tunazalisha vijana wengi ambao watavitumia vyuo kwenda kusoma.
Jordan.
Na tutaanzia from the scratch. Vijana wengi Morogoro, Mvomero wamekacha elimu, watoto wa kike wameingia, wameolewa. Lakini sasa wale sisi tutawarudisha kama sera Mama Samia anasema hata kama mwanamke amezaa, amepata changamoto, aliingia katika maisha ya ndoa ya kuozeshwa, anataka kurudi shuleni, atarudi. Kwa hiyo sisi tutakuja na mpango kazi kwa usione haya, elimu inakuhitaji.
Oh yeah.
Hiyo ndo kauli mbiu yangu, usione haya, elimu inakuhitaji. Kwa hiyo yote ambaye aliacha shule labda kwa sababu ya kuolewa, aliacha shule kwa sababu ya kupata ujauzito, atarudi shuleni.
Oh yeah.
Usiache shule, usione haya, elimu inakutegemea.
Hongera sana DC.
Asante sana.
Umethubutu kweli kweli.
Huo ni mpango wangu ambao niliuandika, niliuandaa na niliufanyia kazi.
Oh yeah. Na hizi kuandaa mipango na nini, mipango kazi, mambo yako kabisa.
Sasa ndio sehemu work plan tena, ndio mimi ndugu yangu, humu ndo kwangu, ni field yangu. Na kuhakikishia nakupa, Mungu akijalia, miaka 5 ya mwanzo, Mvomero haitokuwa Mvomero kama unavyofikiria.
Sasa kama tunavyoiona sasa hivi.
Yes, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Swala la elimu kutakuwa na mabadiliko pia, lakini kwa mwananchi mmoja mmoja. Yaani mimi napenda nifanye activation, kitu kikitokea kuwe na mabadiliko ya mtu mmoja mmoja.
Okay. Hiyo ni nzuri.
Yaani yes, kuwe na mabadiliko ya mtu mmoja mmoja. Yaani kila mmoja aweze kuona opportunity, bwana kweli kuna mabadiliko. Kwanza kifinancial wewe mwenyewe. Kama ulikuwa unalima, kwa sababu Morogoro kweli ni kilimo, kama ulikuwa unalima nyanya unauza 3500 kwa tenga. Siwezi kubali mwananchi auze nyanya 3500 kwa tenga.
Lazima ipande.
Yes, kwa sababu tayari kwa sababu unawahi kuuza ili isiharibike. Sasa kama tayari nimeshakupa elimu ya usindikaji, unasubiri mteja, unalinga. Tunauza kwenye viwanda moja kwa moja.
Kwamba hata nisipokuuzia leo nitauza.
Nitauza kesho. Inawezekana.
Ni